Suala la Zuchu na nguli wa muziki wa Bongo Flava linazidi kuchukua hatima kubwa sana, lakini pia vile vile inaelezwa kwamba ndani ya familia mambo tayari yamekwisha kuiva na kila kitu kinakwenda katika mstari nyoofu kabisa. Kwa hivyo jambo hili kwa namna moja ama nyingine inaelezwa kwamba huenda kabla ya mwaka 2022 kuweza kumalizika, wawili hao wanaweza wakawa wanandoa rasmi. Licha ya kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava kwa sasa inaelezwa kwamba yupo karibu zaidi, lakini pia vile vile hata kuishi na Zuchu, lakini haihararishi kwamba hawa ni mume na mke, lakini inaelezwa kwamba masuala ya ndoa yapo katika steji za mwisho kabisa na tayari wazazi wawili wamekwisha kutana, kwa maana ya kwamba Bi Sandra pamoja na Bi Khadija Kopa pamoja na Zuchu mwenyewe kama ambavyo unaona pichani. Watatu hao wamekutana na baadhi ya watu walikuwepo kama Esma ambaye ni wifi mtu, waliweza kuzungumza mambo mengi zaidi, na haya mambo yanazidi kusanuliwa na watu mbalimbali, huku pia vile vile wanafamilia wakiwa waliweka ukimya mkubwa zaidi ili watu wasiweze kuleta bugza katika mahusiano ya nguli wa muziki wa Bongo Flava na Zuchu, licha ya kwamba watu wengi walikuwa tayari wamekwisha jua kila kitu ambacho kinaendelea, lakini wanafamilia walijitahidi kwa hali na mali kuweza kukaa kimya, na hatimaye sasa jambo hilo nguli wa muziki wa Bongo Flava mwenyewe aliamua kuweza kuliweka public, na hivyo kwa sasa naweza nikasema sio siri, na ndio maana kuna baadhi ya kila kitu ambacho kinaendelea wao wanaweka hadharani tu sasa. Licha ya kwamba mambo mengi yamekuwa yakiendelea, lakini inaelezwa kwamba Bi Khadija Kopa yeye hana shaka yoyote ile, licha ya kwamba watu wengi wamekuwa wakizungumza na kusema kwamba mahusiano ya nguli wa muziki wa Bongo Flava na Zuchu ni kizungumkuti kwa sababu yatamsumbua tu. Diamond ni moja ya watu ambao ni mdananda, hawaeleweki, lakini Bi Khadija anakwambia endapo kama binti yake yeye amethibitisha ya kwamba yule ndiye mumewe, basi yeye hawezi kupinga, na hivyo atambariki tu na kuweza kutoa braces zote, na hivyo Zuchu ataolewa. Lakini pia vile vile Mama Dangote amempokea kwa mikono miwili Zuchu na kuweza kumpa baraka zote, amemkabidhi kila kitu na kumwambia kwamba anafurahi sana kwa sababu kijana wake kwa sasa ametulia, tofauti na vile ambavyo watu wengi walikuwa wakizungumza. Kwa hivyo naweza nikasema jambo hili ni kubwa na wengi wanazungumza kwa namna moja ama nyingine, kama vile ambavyo watu walikuwa hawatarajii haya ambayo yanaendelea kwa sasa. Ukitazama nguli wa muziki wa Bongo Flava, yeye mwenyewe anatambulisha mahusiano yake, pia vile vile mbele ya halaiki. Jamani, hii naweza nikasema ni stage moja kubwa sana ambayo ameweza kuifikia nguli wa muziki wa Bongo Flava pasipo kujali watu wanazungumza nini. Yeye aliamua kuweza kumtambulisha mpenzi wake ama mkewe mtarajiwa. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanazidi kwenda, lakini unaelezwa wazazi tayari wamekwisha kutana, vikao tayari vimekwisha kaliwa, na hivyo mambo yanazidi kupikwa chini kwa chini. Unaambiwa siku zote ukiona moshi unafuka juu, basi amini kwamba chini kuna moto unawaka. Na ndio maana hata baada ya nguli wa muziki wa Bongo Flava kuweza kuzungumza kwamba Zuchu ni mkewe mtarajiwa, watu wengi walisema si bure, kuna vitu ambavyo vinaendelea kifamilia, na ndio maana yeye anapata confidence ya kuja na kuweza kuzungumza hili mbele ya watu. Nini maoni yako kwa upande wako? Unaweza kaacha maoni yako sehemu ya comment section, lakini pia vile vile kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe. Baki nasi, asante sana.